Praise God. Hey, another one. This one. Yes, kimako hapo.
Shalom kanisa. Mimi namshukuru Mungu sana kupitia maombi ya vita yalikuwa yamenipa hofu, nilikuwa na hofu sana. Mimi nilikuwa na, yani hayo maombi yalinifanya niwe naogopa mijusi. Nilikuwa naogopa mijusi kwa sababu kuna somo tulifundishwa wachawi wanavaa maumbo na sura. Kwa hiyo tukaambiwa hivi wengine wanakuja kwa sura ya mjusi, unakuwa kama chizi vile. Kwa sababu ukimwona mjusi unaanza kuongea naye na kuona umekuja kwa sura, kwa umbo la mjusi. Nilikuwa kama chizi vile, kwa sababu ukimwona mjusi unaanza kuongea naye na kuona leo umekuja na sura ya mjusi. We mama fulani uniwezi, unaongea. Alafu yule mjusi kama alikuwa anatembea anasimama, unasema nakuona umesimama, unaanza kumkemea, unakemea, unamtaja ule mtu ambaye unahisi mchawi. Sasa mme wangu alikuwa ajui, nikiona mjusi hata chumbani namwambia muue muue, kumbe namuogopa. Kwa hiyo alikuwa ana kazi ya kuua mijusi kila nikimwona tu mjusi naambia silali humu mpaka umemuua, atamtafuta mpaka atamuua, ndo nalala. Na hilo ni somo ambalo tulipewa, wachawi wanavaa maumbo na sura. Sasa ikafikia wakati mimi ndotoni naota nakimbizwa na mjusi. Nashtuka naweza nikapiga hata kelele hivi. Nikishtuka kumbe nilikuwa naota. Naota tena wale mijusi wananikimbiza. Lakini sasa hivi yani hata kama mtumishi wa Mungu Mkesha alivyosema wale mijusi pale na wakutaga pale prayer room wale wakubwa wale, yani naomba naingia rohoni hata yani kama siwaoni. Namtukuza Mungu, amenikomboa.
Clap a hand to Jesus.
Amenikomboa na hiyo roho kwa kweli. Unakuwa viumbe wa Mungu, mapaka, unaongea na mapaka, unaongea na mijusi, unakuwa kama chizi vile, lakini Mungu amenikomboa. Sasa hivi niko vizuri kabisa, siogopi kitu chochote.
Another one there. Clap a hand to Jesus. Another one there. There, the mic yule pale, yes. Mama Amina nakwambia hautaniweza. Mama Amina uniwezi, na nimekuona. Alafu umesimama, nimekuona. Another one there.
Ni kweli dadi unavyosema maombi ya vita
Wewe kama muuzaji wa vitabu kabisa. Kama muuzaji Concord Master.
yametuathiri sana. Mimi nilipookoka ni maombi ya vita ya vita ya vita. Yaani nikajua wokovu ndivyo ulivyo. Yaani kila siku ni kuomba maombi ya vita tu. Yaani ifika wakati hata nikisikia kitu tu nachukua kitabu. Maana mimi ndio nilikuwa muuzaji wa kitabu na kila kitabu kinachotoka lazima niwe nacho. Kwa hiyo nilijaza vitabu ndani hivi. Nikisikia hivi nachukua maombi ya kushindana. Nikisikia hivi nachukua silaha za vita vyetu. Kwa hiyo ilikuwa ni kuomba maombi ya vita ya vita. Mpaka ilifika wakati kuna shemeji yangu nilimpa vitabu. Juzi hapa alikuwa anaumwa, akaniambia shemeji naumwa, nikamwambia shemeji nakuja. Nilipofika pale nikakuta wale washirika na watoto wake wamekazana wako kuomba hayo maombi ya vita. Mimi nikakaa pembeni. Wameomba hayo maombi ya vita, nikakaa pembeni. Baadaye alipoondoka mimi nikaenda pale nikamwombea toba na rehema shemeji. Akasema hayo sio maombi. Akasema maombi haya ya vita mimi nataka kusambaratisha wachawi, mimi wananiloga. Baada ya siku kadhaa shemeji, ilikuwa siku ya Jumatano saa 4 akalazwa hospitali. Ijumaa saa 6 kama saa 7 hivi akafariki. Tumemzika juzi Jumatano kwa ajili ya maombi ya vita hayo.
Vita. Mnasikia vizuri? Sitaki maombi ya toba na rehema, nataka kupambana. My dear son and daughter, I am a gift to you. I am very gift to you. We are in corruption. We are in very serious corruption. Praise God, hallelujah. Are we together? Haya mambo ninayokataza hapa, ninasimama kinyume na madhabahu nyingi sana. Many altars and the biggest altar. But the word of God will win. And I will stand. Endelea.
Toka nilipoacha kuomba maombi ya vita, Nilipofika mahali hapa napata amani, kwa sababu huko nyuma nilikuwa sipati amani, nilipoteza kibali kwa ndugu zangu, yaani nilikuwa sina kibali kwa mtu yoyote yule. Lakini siku ya kwanza tu nilipofika mahali hapa ilikuwa siku ya one on one. Yaani ulivyofika tu ukawa unafundisha tu kabla hata hujaanza kuonana na mtu mmoja mmoja. Ile kutufundisha tu mimi nikaa nasikia amani moyoni, nikaa nasikia amani moyoni. Nikamuuliza yule, mbona mimi nasikia amani aliyenileta? Akasema singaambia nasikia amani moyoni, amani moyoni. Yaani nilisikia vizuri sana toka hapo. Namshukuru Mungu, hata maisha yangu yamebadilika kiroho na kimwili. Ninamshukuru sana sana Mungu wa madhabahu hii.
Clap a hand to Jesus.